Ndugu zanguni, hawa kenge wameambiwa na wenyewe waje waropoke, wanalipwa.
Yako vizuri kabisa, tumejipanga Magomeni, Kinondoni, sijui kama naelewa.
Magomeni, Kinondoni ndio sehemu ambazo tutajaa kama upupu, na kwa kupinga mauaji na utekaji unaofanywa na Samia Suluhu Hassan na genge lake la wahuni. Kwa hiyo anapotafuna wahuni wenzake au majangili kuja kuongea vitu vya nonsense, hizo tisha tisha, kawatishieni nyau wakati wanabamaza samaki. Tisha tisha, katisheni nyau wakati anabamaza samaki. Ndugu wa Tanganyika, tutoke. Mnaweza mkaona kabisa wanaharakati tunafanya kitu cha Mungu, waandamanaji wanafanya maandamaji kwa ajili ya taifa na ni watu wa Mungu. Mnaweza mkaona hawa mashetani. Hatujaongea sisi sehemu kwamba tunaenda kumchinja mtu, tunaenda kumkaba mtu, tunaenda kuchoma vitu. Hapana. Ambao huwa wanakalkulate hayo hivyo vitu ni CCM wenyewe. Baikola anahusika pamoja, kuna mtu anajiita Kakamavi wa Mafikuharisha, yule Msenge Barini, mnajua na Firana pamoja na Mchengerwa yule Msenge, wale mbona wakina Smai ndio wanauaga wanafanya hivyo vitu. Na kama mnavyojua Baikolo yule mara mchafu ni mwanamke wa Sumai. Kitu ambacho ningesema ni kwamba ndio wana organize watu wa kuchoma vitu, mkachome hapa, mkachome hapa, mkachome hapa, mkachome hapa, mkachome hapa. Watanganyika tunatoka kupinga watu wa design hiyo, mauaji, utekaji, kutaka kunyamazisha watu wasiongee. Ni kama hivi unalipa hawa kenge waje kuogopesha taifa. Nyie ndio mnachochea mambo, nyie ndio mnachochea mambo. Uwezi ukawalipa hawa bure.
Kama Watanzania, serikali ana madai ya kisiasa, ana madai ya kijinai, zipo taratibu za kufanya.
Madai yetu Samia Suluhu Hassan kuua watu na kuteka watu, anahitaji kukamatwa, ahukumiwe kifungo, ahukumiwe kunyongwa, yeye pamoja na kina Paul Makonda, Kikwete, wakina Abdul, ao wakina Sumai, wakina Ridhiwani Kikwete. Hao ndio mambo ambayo tunaongea. Na kwa vile wamekaza shingo, lazima tutoke kuhamasisha, kuongea, wakamatwe, wachukuliwe hatua kali za kisheria. Waliouliwa wale sio mbwa, sio takataka, sio mafi, wale ni Watanganyika. Wameuawa wakazikwa, waliuawa na kuzikwa. Lazima tulilie hizi damu za ndugu zetu, haziwezi kwenda bure. Never ever. Ndugu wa Tanganyika, mimi kama mada wa magezi wote wa Tanganyika, yes, ni mimi mwingine photocopy, definitely yes. Mimi ndo mama wa taifa, mimi ndo mama wa Magezi. Kwa hiyo asitokee panzi yoyote kuja kuongea vitu vya nonsense. Saba saba tunatoka, mtakavyokuja ndivyo tutakavyowapokea. Tunajua wamejipanga. Abdul ametengeneza vikosi vyenu Sumai. Watavaa t-shirt za Chadema, watafanya kuchoma choma vitu, kujifanya kwamba ni Chadema, UVCCM hao. Mjue ambavyo mnatapatapa mpaka mwende mkavaa uniform za chama kingine. Halafu mplay stupid. Huo ni ujinga. Na hakuna Mtanganyika anaweza kuwasikiliza kwa sababu tunawajua. Tunawajua. Achaneni vitu vya nonsense. Achaneni vitu vya nonsense. Nimesema namaanisha. Mimi ungalia sijalala, unaweza kuona macho yangu. Can see my eyes, sijalala toka jana. Siku ya jana yote umepita, asubuhi yako tumepita, mchana yake usiku wake umepita, mpaka asubuhi yake imepita, mpaka sasa hivi saa 2 saa 3 kasoro usiku. So kwamba usingizi sina, taifa, usingizi utakuja tu, usingizi upo.
Taifa linavyofanywa hivi, watu wanauawa na kuteswa na kunyongwa na kufanyaje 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 na kunyongwa. Wewe msenge unajisifu kutenga milioni 100 hela ya kununua maji vitumbua. Yaani milioni 100 haifiki hata kwenye hii diamond yangu iko kwenye cheni hapa. Milioni 100 ambayo haifiki kwenye hii cheni iliyovaa hii. Hii pete. Unataja hela ya vitumbua, hela ya nyanya, hela ya kununua karanga barabarani. Yaani uhai wa Mtanganyika ununuliwe kwa milioni 100. Una akili timamu kweli wewe za kutosha? Yaani watu tuache kuandamana. Hivi una akili kweli za kutosha? Ndio Samia akakwambia uje kutoa shilingi milioni 100. Tena ka shilingi milioni 100. Nikafikiri bilioni 100. Milioni 100. Unatombwa nini msenge baridi wewe? Hebu sikizeni hili kichoko. Ngoja niingie hapa. Angalia hili kichoko jamani. Sura mbovu.
Taarifa ya kawaida atakayetoa ikawa ya kweli, nimetenga shilingi milioni 100.
Mpelekee mama yako aliyekutoa matakoni. Hiyo milioni 100 ya kununua vitumbua na maharage pelekea mama yako. Au tupa chooni kafurashi. Kuna Mtanganyika na shida na kashilingi milioni 100. Toa bilioni 100 msenge baridi usiye dinda tuone. Milioni 100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 100. Wewe kweli una akili? Na hata ungetoa trilioni, Watanganyika tunaingia barabarani saba saba. Ndugu Watanganyika, mnaona. Niliwaambia kuna kitakachofanyika ndugu yangu, hata kushikwa kitatoshikwa hatoshikwa hata kinyungutu hivi. Wanajaribu ndugu zanguni. Slogan ya sasa hivi ni hiyo hela vitumbua mpelekee mama kwa mzazi aliyetoka kwenye 18. Slogan ya sasa hivi. Ako ka milioni 100 kakununua vitumbua tena vyenye mchanga. Hata kile kitumbua ambacho kina mchanga huwezi kununua milioni 100. Mpelekee mamako mzazi aliyetoka kwenye 18, huwezi kurudi kwenye 18. Mmeua Watanganyika toka mwaka jana, hamjachukua hatua yoyote. Mnaendelea kuua. Kuna mwingine kachinjwa juzi, kuna wengine wanaendelea kuchinjwa, wanaendelea kupotea, wanaendelea kujifanya kwa maganga ya kienyeji. Leo natuletea ka milioni 100. Ka milioni 100. Kabisa. Eti ka milioni 100, ka milioni 100. Au ka milioni 200, 300, 400, 500. Nani mwenye kutaka hizo hela za vitumbua za kununua gamu? Hiyo ni hela unaingia unanunua bab gum. Gamu inaitwa nini kwa Kiswahili? Jojo. Jojo ni kia. Sorry. Jojo ni kia. Unanunua gamu, gamu kwa Kiswahili. Gamu kwa Kiswahili unahitaji. Yaani unakuja kutuambia mambo ya vitumbua mandazi. Samia, ngoja nikwambie wewe mshenzi kabisa, bala mbovu. Kiranga wewe, zero brain. Hawa kenge hivyo wana akili kwa timamu. Mmekaa pale kwenye viti vya kuzunguka. Nyewe milioni 100 ni kama shilingi moja. Mnazozunguka nazo mnapewa kila siku. Uje udanganye Watanganyika, na kweli Watanganyika mnaona ambapo tumeshafanya sisi ni mafukara wa mwisho. Kwamba Mtanganyika atakuja tu story bwana we kwa shilingi milioni eti mwisho ni kasema mwisho ni ngapi? 500,000. 500,000 hata mavi mtu kijitawazo ukipangusa hivi ukimpa mtu hivi hawezi kula. Hiyo pesa kujitawazia, hiyo milioni 100 kujitawazia na kuflash, kujitawazia mavi yako na kuflash, mpelekee mamako mzazi akajitawazia atupe chooni. Kiranga we kabisa. Lisikilizeni hili taifa kabisa.
Nimetenga shilingi milioni 100.
Mpelekee mamako mzazi.
Na hii fedha itatoka kulingana na taarifa ambayo unaitoa.
Hela ya mavi hatuitaki.
Mwisho kabisa, taarifa ya kawaida atakayetoa ikawa ya kweli na inalenga kulinda amani na
Yaani polisi na maana hakuna. Na ndio maana niliwaambia wewe ni magaidi. Jeshi hakuna. Wakujua kama kuna watu wanatoka nje kutaka kuingia ndani hakuna. Tunaoandamana ni Watanganyika na sio uvunjifu wa amani na sio kosa la jinai kuandamana. Watanganyika wote tutakuwa barabarani. Nataka kuanzia sasa hivi Mwanaharakati yoyote mwenye akili timamu kila siku lazima posti zake mbili za kuongeza, asubuhi, mchana, jioni, kutwa marais, ni kusema 77 tunatoka. Hiyo milioni 100 mpelekee mamako mzazi akajitawazia flash chooni. Hamwezi kuwa Tanganyika kwa milioni 100. Mnateka watu kwa milioni 100. Ina maana sisi mmetudharau kiasi gani wa Tanganyika? Mtuambie hela ya kujitawazia na kutupa chooni, mtupe sisi. Tuache maandamano kwa milioni 100. Samia, komazika kama ulivyokoma. Naombeni hii video yangu itambae. Kama ulivyokoma kwenye matiti ya mama yako. Na huyu msenge baridi amevaa kibagarashia cha kuokotea cha kulia mavi chooni, asiwe anavaa vibagarashia kutaka kuwadhihaki mashia ambao ni original. Koma wewe msenge, koma nzika. Naombeni mwenye kujua huyu msenge familia yake ilipo, mwenye kujua huyu msenge familia yake inakaa wapi, anijie DM.
Amani na usalama wa taifa letu, umoja na mshikamano wa taifa letu. Atakayepata kidogo ni 500,000. Hiyo ndio.
Yaani 500,000 ya kazi gani? Milioni 100 tu hatuitaki. Ako ka milioni 100 kakunua mavi ya kunuka, peleka kwa mamako mzazi. Kamwambie mama ka milioni 100 hapa jitawazie. Au ni ile ya